Riwaya ikiwa munkar yatumika riwaya hiyo, basi lingelikuwa ni jambo dogo. Lakini unajenga swali alafu unalazimisha swali liwe kwamba nani kasema, mtu akisimulia yule mtu huitwa muongo kwenye kitabu chake. Hilo sio swali la msingi wala sio swali ambalo linahusika na maudhui hii. Kwa hivyo nimesoma maelezo ya al-Imamu Muslim rahimahullah, anasema wanavyoni wamelazimisha. Wewe unipinge mimi, hawakulazimisha. Wanavyuoni wamelazimisha, na wakila wakiulizwa wanajibu hivyo ya kwamba ni lazima kuhakikisha kuwapekua aibu zao wale watu, hichi walichokileta hawa watu hawa, hichi kitu sawa nkizima, wanyama kweli wamesema? Mimi nasema wanyama hawakusema kwa kinywa kipana, kwa kifua kipana. Ndugu yangu, wajibu wake kunithibitishia wamesema. Kwa nini wamesema? Kwa ushahidi huu, riwaya hii ni sahihi au ni munkar, lakini munkar yatumika hivyo. Ndio wajibu wake ndugu yangu. Mimi nasema hakuna pahala panapothibitisha kwenye sheria ya Kiislamu kwamba alipozaliwa, ilipoingia ule ujauzito wa Mtume SAW sallam, wanyama walisema. Mimi nasema hivyo. Huu ni uwanja wako, nithibitishie kwamba wanyama wamesema.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Nimesikia mazungumzo yako, wala mimi sitotaja mambo yaliyotokea nyuma wala nini, lakini hapa tumekuja kuthibitishiana kielimu, na sehemu yoyote nilokushika kielimu usiwe na mawazo kwa mimi nitarudi nyuma. Mimi sirudi nyuma, hata hawa hapa mashehe zangu wakanambia basi hiyo fanya nini, achana nao, isamehe, mimi sirudi, kwa sababu nimekuja kuthibitisha kielimu. Na nitakukumbusha na hivi vitu vya rekodi, watazamaji na waomba insha Allah muregee nyuma hivi vitu pia, kama mwaona, naona wanajua kamera za nitizama zote. Hii mada ilivyokuja imekuja kwa utaratibu huu, na huu utaratibu ninaoleta ndo ambao kwamba wewe ulikuja nao, mimi na wewe tukijibizana, japokuwa mzee wangu huwa ameruka kanini akageuza, lakini vitu vimerekodiwa. Wewe umetoa wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraishin bifisahil alsunil arabiyya, ukanregeshea mic, ama sivyo jamani? Ziko hapa zimerekodiwa. Ulivyoregeshewa mimi kwa kwambia sheria za mjadala tumesema ukisema kitu twataka uthibitisho kwa dalili kutoka kwa wanazuoni. Sasa wewe kama wasema wanyama hawakutemka ni uongo, basi thibitisha ho uongo kupitia wanazuoni. Ukacheka, ukaregeshwa mic, ukaingia kwenye mtego full full, ukanini majallatu Manar, sijui majallatul Manar ile. Oh, mwenye huyu amesema kuhusu wanyama kuzungumza, hawa wenye vitabu vya sira wameitoa kwa nani? Al-Hafidh Abi Nuaim. Tuko pamoja? Dalailun Nubuwa. Kisha ukasema na huyu mwenyewe yasema kuwa na hii hadithi ni munkar. Ulivyoniregeshea nikakushika vizuri, nikakwambia kweli hadithi ni munkar na mimi naitoa hii hapa. Nikasema Dalailun Nubuwa, nikalekeza safha ya kitabu, nikasoma hii ibara anna kulla dabbatin kanat liquraishin nataqat tilka al-lailata. Tumefahamiana sio? Nikasema hadithi iko na nimekubaliana na wewe hivyo ulivyosema kuwa ni nini? Ni munkar. Nikakurudishia swali, je, kiitifaki ya wanazuoni wa mustalah alhadithi, mtu anapoleta hadithi ambayo kwamba ni munkar katika aksamu dhaifu hiyo, isiwe ni maudhui, je, mtu yule aliyoleta hadithi ile kwenye kitabu huitwa ni muongo? Au pia kwa mafumu yako kile kitabu kile Sinadhmi Barzanji huitwa ni uongo? Maana si ukimbia hiyo Barzanji, kile kitabu huitwa ni uongo? Hujanijibu hilo swali, na mimi nitakuregeshea. Mimi niko hapo hapo mpaka unipatie itifaki ya wanazuoni wa mustalah alhadithi kuwa hadithi munkar ikipokewa katika kitabu, je, yule aliyoipokea pale aliyoiweka ni mwongo au kile kitabu waliotunga pale huitwa ni uongo? Swali langu ni hapo hapo, na mimi nilijua hilo litaleta fujo. Wallahi alazim, hapa tuko sote Waislamu, Shekhe langu aliniambia leo itafika hiyo point hawataendelea hawa jamaa. Lakini kwa hivyo twende mimi na wewe. Swali langu ni hilo, mimi siruki mpaka ujibu hilo. Tutalemea hapo. Ukijibu twaenda nukta nyingine. Ukijibu twaenda nukta nyingine. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Narudia tena kusema hivi, wana wa vyuoni hawamhukumu mtu huyu aliyelisimulia hili. Wana wa vyuoni wana kihukumu kitu. Jaafarul Barzanji si katika wapokezi wa hadithi. Jaafarul Barzanji ni msimuliaji. Wapokezi waliopokewa wana hukumu zao walizohukumiwa, na huyu aliyeandika ana hukumu yake anayehukumiwa. Wana wa vyuoni wana hukumu hiki kitu. Mwanachuoni huyu kakileta hiki kitu ni batili. Angelikuwa Jaafarul Barzanji ni katika wapokezi wa hadithi, tungelimtaja Jaafarul Barzanji kwa mujibu wa Mizanul I'tidali ni muongo. Jaafarul Barzanji kwa mujibu wa Mizanul I'tidali ni anaweka hadithi, anafaka. Ingelikuwa ni mpokezi katika wapokezi wa hadithi. Kwa hivyo wana wa vyuoni wetu sisi hawazungumzi msimuliaji anaposimulia kumpa hukumu yeye kwa mujibu wa jambo lile. Wana wa vyuoni wanalihukumu jambo, na sisi hapa tumekuja kuhukumu jambo. Kama ulivyojua wewe kwamba hichi kitu kitaleta shida, mimi nilikifanya kivitendo kumrekebisha mwenyekiti, kumwambia rekebisha kwanza maudhui. Nilikifanya kivitendo kabisa, kwa sababu nishaona mbali hiki kitu kitaleta shida, kwa sababu ufahamu uliokuja nao siwo, haupo. Kama upo ulete na wewe tuone. Mwanachuoni anasema wote wa mustalahul hadithi ya kwamba mtu msimuliaji akiandika kwenye kitabu chake hichi kitu kikawa cha uongo, basi huitwa hivi, huwa hivi, hukumu ya mtu. Sisi hapa hatuzungumzi hukumu ya mtu, twazungumza hukumu ya kitu. Ni vitu viwili tofauti. Mimi nilifanya na vyombo vilirekodi kumrekebisha mwenyekiti.
Umemaliza? Tamam. Tukirejea sababu iliyotuleta hapa. Sababu iliyotuleta hapa. Na alhamdulillah kwa hizi clip ziko. Mimi ingelikuwa wewe wazungumza sijui, mimi hata singelikuja hapa. Mimi kilichonileta hapa ni kumtetea al-Imam Jaafar al-Barzanji, maneno alioandika katika kitabu chake. Maneno alioandika katika kitabu chake kutetea kuwa hayaitwi ni uongo.